Mwachie maiki mbingu na malaika na wachungaji hewa wasikilize utukufu wa Mungu siku ya leo. Soma na Mungu akubariki sana.
Amina mfalme. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa 4, nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Soma kwa msaada wangu. Yesu amemaliza kazi.
Amina. Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Na yeye Mungu wa majeshi atafuta chozi katika macho yao. Hayo ni maono ya mtumishi wa Mungu Yohana. Sema amina, mwana mfalme. Mungu atafuta machozi katika macho yao, atayatoa machozi ndani yenu na huzuni zitaondolewa. Huu ni unabii. Hiki kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii wa mtumishi wa Mungu Yohana. Mungu alimwonyesha atakayebeba agano atakavyokuwa na watu wake watakaomwamini. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen. Wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo.
Wala mauti kwa yeyote mwenye kuamini, kwa yeyote yule ambaye anamwamini Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wala mauti haitakuwako tena, wala kilio, wala maombolezo hayatakuwako tena. Sema amina, mwana mfalme Ismail. Sema amina, mwana mfalme Ismail. Wala mauti hazitakuwapo, hazitakuwapo mauti za ovyo ovyo, mauti za kishetani. Ukimpendeza Mungu, mauti yake anaifuta, anakuongezea. Wala mauti haitakuwapo kwa yeyote atakayempenda Mungu na kuziacha njia mbaya na kusimama upande wa Mungu wa majeshi. Wala mauti hazitakuwapo tena, wala kilio wala maombolezo. Huo ni unabii wa kitabu, kwa sababu tukiangalia huku mwisho kitabu cha Ufunuo, kama unabii ungetokea ungeendelea ndani ya Biblia hii huku, lakini haujaendelea, kitabu kimeishia mwisho. Kwa unabii huu ulikuwa ni wa mtu ambaye bado hajatokewa na Mungu kwa kizazi kile. Leo ametokea ambaye ni Mfalme Zumaridi, ndio unabii wake huu hapa leo. Sema amina, bwana Mfalme Zumaridi. Bwana mtumishi wa Baba Yohana, Mungu alimpa ujumbe, alijua kwamba agano linalokuja ni agano kubwa. Mimi Mungu nitazifuta mauti. Alitambua li agano kwamba ni agano litakalokwenda muda mrefu kutangaza habari njema za ufalme. Sema amina, bwana Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo Mungu alitambua, na ndio maana akatabiri kufuta mauti. Mwanadamu anaweza akasema hivi, huyu mama na akili anafuta mauti, yeye ni nani? Kilitabiriwa, kipo ndani ya Bible hiki hapa. Kingelikuwa kijaandikwa, ungesema ni ufahamu wake, kimetabiriwa. Hapatakuwa na mauti wala kilio wala maombolezo, ni amani, furu amani. Njia za kishetani zinakanseliwa, zaki ya Mungu inaongezewa miaka.
Amen.
Sasa ni leo, ni leo nafikiri kuondoka duniani hapa ni leo, sio leo. Mpaka tutembee ulimwenguni kote tujuze habari njema za ufalme. Mpaka tutembee ulimwenguni, tutembee tukitangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Kila mwenye pumzi na msifu. Imeandikwa, haijaandikwa? Sasa imetabiriwa, haijatabiriwa?
Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Sasa wala maumivu hayatakuwepo, kilio, misiba yote inafutwa. Misiba inafutwa, imetabiriwa. Wewe mtumishi wa Mungu leo unayefuatilia YouTube, imetabiriwa, usishangae, imeandikwa. Ningelipata chukua Bible ungesema huyu mama anapoteza watu. Sasa Bible hii hapa na pia imeandikwa ndani ya Bible. Kwa piga makofi ndani ya YouTube. Tuna ujanja. Mungu alikutega. Huu ni mtego. Maana umesema kama huyu mama sasa ni tapeli. Sasa anaongeza tena miaka ya mwisho na damu kufutia mauti. Imeandikwa. Sema amina Facebook. Facebook huna ujanja. Kwa maana imeandikwa kwamba hapatakuwa na mauti. Mauti Mungu anazigarikisha. Mauti za kishetani, mauti za mapepo, mauti za majini, za kunyongwa na hata za kwake Mungu anazifuta na kutuongezea miaka ili tumtumikie, ili wewe ulioko YouTube pata kuchagua kweli ya Mungu. Sema amina kanisa pale. Najifanya kunipinga, mtanikubali tu. Na suruali siachi kuvaa. Sema sana. Sema sana. Sema amina. Soma mwana wa mfalme ZumaridiNews.
Amen. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Yeye aketi juu ya kiti cha enzi akasema, aliyekaa kiti ni utawala, aliyekalia utawala ambaye ni mfalme ZumaridiNews, Mungu ndani yake.
Amen.
Akasema,
Tazama nayafanya yote kuwa mapya.
nayafanya yote mimi Mungu kuwa mapya, hapatakuwa na msiba wala mauti wala kilio wala maombolezo. Mimi Mungu nayafanya mambo yao yote, mpaka ngozi zao, mpaka afya zao, mpaka maisha yao, mpaka kazi zao, mpaka karama zao, nafanya mambo yote kuwa mapya. Upo hapo mtoto wangu? Nayafanya mambo yote kuwa mapya. Maisha yako yanakuwa mapya, afya yako inakuwa mpya, ngozi yako inakuwa mpya, miaka ya kuishi inakuwa mipya. Sasa tutoka hapa twende wapi? Tukadidimie kuzimu? Hapa hakuna pa kwenda. Hapa ni kumshika mfalme ZumaridiNews tu. Na yafanya mambo yote kuwa mapya. Kama mtu anavyokuja mgonjwa hapa, anakuja amekongoroka, kama unamwona huyu hatembei, huyu hatembei, unaona? Lakini wamekuja kwa Mungu, watakapomwamini Mungu na kumshika Mungu, wanakuwa wapya. Wanatembea toka miguu yao, wanapona, wanatembea kwa miguu yao. Mungu anawafanya kuwa
Wapya.
Sema amen.
Amen.
Soma mwana mfalme ZumaridiNews.
Amen. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Andika Yohana, mimi Mungu nasema na wewe. Sio kwamba unaota tu ndoto za kimwenda hapa. Unasema na mimi Mungu. Andika utakapoinuka kwenye usingizi, yaandika ya maneno niliyokuambia na ya kwenda kuwafanya wanadamu kuwa wapya. Yoyote atakayeniamini mimi Mungu katika kizazi hicho ambacho leo ninakitabiri mimi Mungu ndani yako Yohana, Yohana alivyotokewa katika ulimwengu wa roho akiwa amelala kama huyu, akaanza kusema na Mungu. Huu ni unabii wa mtumishi atakayekuja duniani, atakavyokuja kutenda kazi ya Bwana duniani. Yohana alipewa unabii akiwa amelala katika ulimwengu wa roho kama alivyolala huyo. Huyo yupo rohoni, kimwili hata kama ungemchukua pango kamkata, hawezi akakusikia huyo, kwa sababu roho yake haipo, ameachiwa pumzi tu, lakini roho haipo. Ndivyo Yohana alivyokuwa anasema na Mungu. Mungu akamwambia, amini, kwenda sema na wewe, amini na kwenda kuwafanya wanadamu kuwa wapya. Kila mmoja kuniamini, na mmoja kuikimbia dhambi, na mmoja kuiacha dhambi, na mmoja kunitetea mimi Mungu, na kwenda kumfanya mpya. Kila kitu kinafanywa kipya. Na yeye Mungu alisema enzi na enzi kwa mtumishi wake Yohana. Si kwamba tunatunga maneno haya, ilitabiriwa na leo inatimia. Utabiri uliotabiriwa na mtumishi wa Mungu Yohana, leo unatimia hapa siku ya leo katika ibada ya leo. Inatimia utabiri wa miaka 2010 na ngapi, leo unatimia utabiri na kwenda kuwafanya wanadamu wote kuwa wapya. Umeona mama, pangekuwa kajaandikwa ningeonekana taila, lakini leo nimewabana. Nitasema nini? Nimewabana. Hamna ya kusema. Hata kama ukisema, lakini ukweli umo ndani yako, hapa nafafanua. Utajibanabana kusema kusudi watu wako wasikimbie. Unaanza kuongea tu sasa, huyu mama atapoteza watu. Ili kusudi watu waone wasikimbie, maana kweli ya Mungu una ndani yako. Lakini huu ndio ukweli wa Mungu halisi, kwa sababu Mungu alisema ndani ya mtumishi wake Yohana, huyu hapa, hii hapa. Unapenda wewe? Facebook upo? Instagram upo? Upo? YouTube upo? Mimi ndiye mfalme ZumaridiNews mamlaka Bwana, King of Kings. Kuna ujanja. Njooni mpate chakula kinono. Njooni kwangu enyi nyote mnaosumbuka na mizigo. Njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo, ili niwapumzishe. Asema Bwana. Njooni kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Asema Bwana wa majeshi, ndani ya kifua cha mfalme ZumaridiNews, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina, haleluya.
Amen.
Soma mtumishi wa Baba.
Amen. Akaniambia imekwisha kuwa.
Akaniambia Mungu akamwambia Yohana katika usingizi amelala, akamwambia, soma msomaji pale, Mungu pia kubariki sana.
Amina. Imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi nasema na wewe, ninayekutokea, ninayekuonyesha maono haya ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho.
Soma amen, haleluya kanisa.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Kila mwenye kiu, nataka Mungu aniongeze miaka. Mungu anaangalia kiu yako mwanadamu uliyekaa mahali hapa. Nataka Mungu anifutie magonjwa ndani ya mwili wangu, niwe huru katika ibada ya leo. Mungu anaangalia kiu yako mwanadamu, kiu ya roho yako, anaichunguza roho yako, anaangalia roho yako. Kila
Atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu kwake, naye atakuwa mwanangu.
Yeye ashindaye atarithi, utarithi, utabarikiwa, utamiliki, utatawala na utakuwa mwanangu. Utafutiwa mauti za kipumbavu, utaongezewa miaka na Mungu, utafanywa kuwa mpya. Kila kitu kwako kitakuwa kipya.
Amen.
Kila kitu kwako, kuanzia mwili wako mpaka maisha yako, kuanzia afya yako, mwili wako, ngozi yako, kila kitu mpaka maisha yako yatakuwa mapya. Amini na uamini na uamini. Soma malizia mtumishi wa Mungu.
Bali waoga
Bali waoga,
na wasioamini na wachukizao
wasioamini na wanaomchukiza Mungu kwa matendo mabaya, na wauaji, wazinzi na wachawi na hao wanaabudu sanamu kwa Mungu asiyejulikana,
na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto.
na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndiyo mauti ya pili. Barikiwe kakae. Yeyote asiyeamini na muoga na mwenye mashaka na Mungu na mwenye mashaka na ufalme ZumaridiNews, mwenye mashaka na Mungu ndani ya kifua cha ufalme, muongo na mlevi na mzinzi na yule anayeabudu sanamu. Uko kanisani humu na unakwenda kuabudu kwa Mungu ufu ambaye haneni. Hiyo ni sanamu. Sanamu tu sio hao ambao wanajua wanaabudu sanamu. Kuna sanamu inayotembea na kupumua. Mtu asiyekuwa na kweli ya Mungu ndani, hajatumwa, hajatokewa, hana connection na Mungu ndani yake, huyo ni sanamu. Hana cha kukuambia cha kimungu ndani yake, ni sanamu. Sehemu yao wote wanaabudu sanamu, wasiomwamini Mungu aliyewaijia duniani, wa ambao hawataki kuziachilia dhambi, wote sehemu yao ni katika ziwa la moto liwakalo na kibiriti, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Wewe mwenye kumwamini mfalme ZumaridiNews kwamba ninaamini leo nakwenda kupokea miaka mipya, ninamwamini ZumaridiNews ni Mungu ndani yake, kwa maana kila anachokitamka kinaleta ushuhuda madhabahuni, kila anachotamka kinatokea. Ninaamini asilimia zote, wala sina hofu yoyote. Unaweza kuwa mashaka, labda tutakufa tu, na maana tutakufa kabisa. Hiyo ni uoga. Waoga wote sehemu yao ni ziwa la moto. Wasioamini sehemu yao ni ziwa la moto. Wanaoabudu sanamu sehemu yao ni ziwa la moto. Wazinzi na wachukizao sehemu yao ni ziwa la moto. Umeona? Unatakiwa uamini kwamba tukio la leo linakwenda kuwa ndani yangu. Usipoamini tukashangaa, tunaambiwa kuna msiba, mimi nitakushangaa. Huwezi kujua, huenda Mungu amekuwekea miaka 50. Unashangaa kwenyu Mungu hajajitukuza, unaenda wapi? Mbinguni kuna kazi gani ya kufanya wewe? Kwenda kukaa huko kucheza na kusifu na kuabudu? Hapa tunapiga loki. Hakuna mtu kwenda mbinguni hapa. Tufanye kazi ya Bwana kwanza, dunia imjue Mungu. Tunalipiga loki lango la mbinguni, tunalipiga loki lango la kuzimu. Mnaelewa eh? Tunapiga loki lango la kuzimu, hakuna mtu kushuka. Tunapiga loki lango la mbinguni kwa tamko, tumwambia Mungu hatutaki, tunataka tukutumikie. Malango yote mawili yatulie. Sema amina mwana ufalme.
Nafasi yako wewe. Wewe ndio uliyekamata madini ya uzao wa kwanza. Umejaa madini ya zamani. Kila Ijumaa unapokea mkono wa madini. Kila Jumapili unapokea mkono wa madini. Kila leo unapokea mkono wa madini. Unapokufa haya madini hayajafanya kazi. Lazima kinachopandwa ndani yako kikaonekane kwa macho ya damu na nyama kwa wanadamu. Mpe makofi baba yako Mungu chini ya jua. Ndivyo ilivyo Bwana Mfalme Zumaridi. Kila kinachopandwa, kilichopandwa na shetani leo kinang'olewa. Kama shetani alikupatia miaka yake kisha kubebe, imekula kwake leo. Kama alifunga mkataba kwa habari ya kukubeba ndani ya miaka kadhaa, kwamba na kuchukua, leo imekula kwake, imekula kwake leo. Tena amechelewa. Leo Mungu anatufanya kuwa wapya. Leo tunaingia gereji, tunakwenda kukarabatiwa na kuongezewa miaka ya kuishi. Ndivyo ilivyopiga ndelemo mbele za Mungu. Sema amina kanisa. Lango ni Zumaridi, wote tuingie kwake ili tuingie tuongezewe miaka. Wote tupite kwa Zumaridi tuongezewe miaka ya kuishi. Kwa lango ni Zumaridi, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la Zumaridi li wazi. Zumaridi, Zumaridi, lango hili mpaka sasa li wazi. Kwa wakubwa, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Sema haleluya. Wote waingie kwake. Siku ya leo kuingia kwangu ni kusikiliza ninavyokueleza. Kwamba amini, amini. Huo ni utabiri, hatujazuka. Si umeuona hapa? Si umeusikia utabiri hapa? Huu ni utabiri uliokuwa na mashaka. Sasa nimeondoa mashaka kupitia Bible. Uliokuwa huyu baba naye sasa amezidi mipango. Jamani. Huu ni sasa Mungu ajitukuze wakati wewe hajakutendeza, hajakuongezea miaka. Mungu ana malengo yake. Amekuwekea madini, lazima kuongezea maisha. Kilichobaki ni kufanya tu hivi. Pa! Sema mimi na Bwana mfalme. Miaka tumepewa. Baba jitukuze tu. Kwa kweli dada, sasa Mungu ajitukuze na kufa siku hiyo hiyo. Madini ya zamani yaliyopandiwa yanakwenda mbinguni. Sasa nini umefanya? Mungu amekula hasara. Lazima akuimarishe. Lazima akuimarishe kuanzia afya mpaka mwili, mpaka roho, mpaka maisha akuongezee. Tufanye kazi ya Mungu tukiwa na amani, tukiwa na tuna smile, tukiwa wazima, hakuna cha magonjwa, na Mungu kutuongezea miaka, kuna kuzeeka. Tunazeeka miaka, baby face na mengineo safi. Sema amen, amen, amen.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.